Halo?
Yes.
Kama tuko pamoja punga mkono. Barikiwe. Kingine ni maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Tunaita MTCT, mother to child transmission. Yanapita wakati akiwa mtumboni, kondo la nyuma, anapita wakati wa kuzaliwa, anapata wakati wa kunyonyesha. Hizo ni sehemu ambapo anaweza kupata. Tufuatiane ili tukaende kwenye usemi wa kinga ni bora kuliko tiba, ndio tukachukue. Kingine, kufanya ngono zembe. Biblia imetukataza, jamii inayotuzunguka imekataza. Wanasema kanuni iliyo njema kwenye Biblia na kwenye kukinga hali yako ya kiafya, unaacha kabisa kufanya tendo la ndoa wakati hujaoa au hujaolewa, unaacha kabisa. Unaacha kufanya tendo la ndoa pale mwenzi wako hayupo. Hiyo haihitaji msomi, haihitaji wa Kristo, inahitaji kujua kwamba ni sheria asili. Sheria asili haihitaji msomi. Kingine, tolee mfano wale ambao wameishi kwenye maisha ya mchepuko. Hivi umejifanya na wewe mwema ukaona mchepuko mmoja Katoro. Umejifanya mwema ukawa na mchepuko mmoja Katoro. Je, wa Katoro huyo naye akiwa mchepuko Geita? Je, wa Geita naye akawa na mchepuko mmoja Sengerema? Wa Sengerema unaonaje akienda pale Busisi? Busisi akienda Nyegezi inakuwaje? Si umesema wewe ni mmoja tu mwaminifu, umejifanya mwaminifu juu ya ndoa yako, mchepuko wako ni mmoja tu. Je, huyo huyo wa Nyegezi akienda kutafuta pale kwenye taa panaitwaje? Makoroboi, bei zilivyopangana, mwenye buku 5, mwenye buku 10. Si itachukua tu muda kidogo, lakini itatua tu kwenye familia. Itachukua tu muda kidogo, itatua tu kwenye familia. Kwa hiyo ndio maana tunasema unaacha kabisa ngono zembe ambazo haziko katika Biblia, haziko katika jamii. Na hii inaweza kujikuta ikawa kama vile ni kitu kigumu. Unajikuta mwingine anashiriki hapo, ni mtu wa Mungu, yani anamjua Mungu anataka nini, maisha yake yakaaje, anakuwa tena eti mna yeye mzinifu. Hivi maandiko yanakutuma hivyo? Hapana. Sio kwamba utaona tu wenzako wabaya katika baraza, sio tu utaona wachungaji ni wabaya, sio hivyo. Tunajifunza kwa sababu dhambi ni zetu, zinatuzunguka, tunapaswa tujisahihishe wakati kupitia mafundisho. Na wakati mtoto akiwa tumboni, virusi vya ukimwi vinapita, tumesema kupitia kwanza ya nyuma, wakati wa kumnyonyesha na wakati wa kujifungua. Kwa hiyo inapaswa mama, wakati wa kinga, tutaona nini cha kufanya. Je, utamjuaje? Swali pia, utamjuaje kwamba ana virusi vya ukimwi au ana ukimwi? Namna ya kutambua ni kwa vipimo peke yake. Namna ya kutambua ni kwa vipimo peke yake. Dalili ambazo tutaziona kwa mtu ambaye ana virusi vya ukimwi ziko katika makundi.
Makundi la kwanza, la pili, la tatu na la nne. Dalili. Pia hizo dalili zinaingiliana na magonjwa mengine. Ndio maana huwezi kutambua kwa kutumia dalili, ni kipimo peke yake. Mimi leo hii kama hujajua majibu yangu kwa vipimo, hamna. Mpaka kipimo kiseme na ujue na nikuambie, au ushirikishwe na mtaalamu. Kwa hiyo hatutakuwa na namna nyingine ya kuona mtu unamtambua na virusi vya ukimwi au na ukimwi, hamna. Kingine tunaenda kuona dalili za mtu aliye dalili. Tunaposema dalili na ishara ni vitu ambavyo vinamtokea au anavisikia mwilini wake, na dalili si ugonjwa. Dalili ya kwanza tumesema ziko tatu, taongea zile kuu za msingi za ambazo tunatakiwa tuzichukue, lakini sasa nyie dalili unaweza kujikuta zikakusababisha tena mnakuwa mnahitimisha, wakati sisi lazima mpaka tukupeleke kwenye maabara ikaseme ni hivi. Wewe unaweza kujikuta ukajichanganya tena ukaona tuliambiwa ukiona tu hiki kimewaka. Hapana, si somo linavyotaka. Linataka dalili tuzichukue kama dalili. Dalili stage 1, yani grupu la kwanza ni mtu anakuwa hana dalili yoyote au ishara yoyote. Yaani kama tunavyoonana hivi, wangapi tuko na afya njema? Tuna afya njema, hatuna shida yoyote. Na wewe hujijui au unajijua, lakini ukienda kwenye kipimo ndio kinakuja, huna dalili yoyote. Katika grupu la pili anakuwa na magonjwa nyemelezi, inakuwemo kikubwa zaidi atapata mkanda wa jeshi. Wangapi tunajua mkanda wa jeshi? Nitakuwa nimeeleweka kidogo, niseme labda ni sasa sijui atautafuta wapi ili apate wanajeshi awe nao mkanda, kumbe tunaujua. Kingine atakuwa na kichwa kuwa kinamuuma. Je, ukiwa na malaria huumwi kichwa? Unaumwa kichwa. Kwa hiyo dalili hatupaswi kuipeleka kule. Ukiwa na UTI huumwi kichwa, unaumwa kichwa. Ukiwa na typhoid huumwi kichwa, unaumwa kichwa. Kwa hiyo dalili hatupaswi kwenda kuhitimisha nayo. Katika ngazi ya tatu, ugonjwa kama kifua kikuu, anakuwa na magonjwa nyemelezi, kifua kikuu kinamnyemelea. Pale tunaipeleka sisi kwenye grupu ni ngazi ya tatu. Ina maana wote walio na kifua kikuu wana ukimwi? Hapana. Kifua kikuu ni ugonjwa nao unaenezwa kivingine, lakini kinga inaposhuka inaleta hali ya kwamba uweze kupatwa magonjwa nyemelezi ikiwemo kifua kikuu. Kuharisha, kukohoa sana. Ina maana kumbuka, una kifua kikuu, vile vya kwanza vyote hivi hizo za pili stage 2 vinaweza kuhamia huku. Una kifua kikuu, mkanda wa jeshi unao, kuharisha unaharisha. Tukienda ngazi ya nne ambayo stage 4 ni mtu anakuwa wa kitandani. Tunaposema wa kitandani, huwezi kutembea peke yako, huwezi kufanya shughuli yoyote wewe mwenyewe mpaka usaidiwe. Na tunaposema wa kitandani, kuna uwezekano vyote vile tulivyovisema katika grupu la pili na la tatu unavyo vyote pia. Mkanda wa jeshi uko nao, kifua kikuu uko nacho, unaharisha, unatapika, kichwa kinakuuma sana. Sasa hizo ni dalili.
Kinanisababisha mimi mtaalamu, naomba akapimwe kifua kikuu kama kifua kikuu, naomba akapimwe virusi vya ukimwi, naomba akapimwa malaria, naomba akapimwa typhoid. Itakuja kipimo kiniambie si typhoid, si kifua kikuu, si hiki, bali ni virusi vya ukimwi anaishi navyo. Mtu nakuta chafya haiishi, ni dalili, lakini si hitimisho, kwa sababu magonjwa yako mengi. Nikikuletea dengue hapa siku moja, nikuletea homa ya ini siku moja, tujifunze hapa. Nasema mbona kilichosemwa kule ndio hivi tena? Kumbe kweli hatupaswi kusema moja kwa moja. Mbona typhoid nayo inamfanya hivi mtu? Kumbe hatupaswi kusema moja kwa moja. Naam. Tuna kupitia hivyo tumeona dalili, tunaenda kwenye karibia na hitimisho. Matibabu. Baada ya matibabu, hitimisho yake ni kinga. Somo itakuwa limeishia hapo, tutakuwa tumepata ujumbe. Matibabu, hatuna matibu hadi leo, hatuna matibabu ya kumtibu apone mwanadamu aliye na virusi vya ukimwi duniani kote hadi leo. Eti wanasayansi walisema, na sisi tunaweza kuungana ambao tulishawahi kusikia seli, tunasema ndio chanzo cha uhai. Seli ya mwanadamu, chembe chembe ya seli ya mwanadamu ndio chanzo cha uhai. Eti tena wanasayansi wanasema T lymphocyte, seli ambayo inavamiwa na virus ndio pia, ili ukiua, kumbe tena unashiriki kuua uhai. Ndio kitendawili kilipo, inaenda kuishi kwenye seli. Kwa hiyo kama ndio hivyo, tufanye nini? Nikitoe kirusi kitoke kwenye seli.